Mapenzi ni kisu cha maisha. Maisha si chochote bila kuwa na mpenzi, lakini mpenzi wako anaweza kuwa kisu cha kukata maisha yako. Ukihitaji kufanya jambo la tofauti kama ilivyo kawaida, basi kubali uhalisia wa matatizo yako. Kuna wakati ukihitaji kusonga mbele, unaumia. Ukihitaji kujongea nyuma, unaumia. Ukihitaji kusimama, unakumbana na kifo. Hivyo basi, unahitaji pumziko la upweke wa nafsi, kisha tumia muda wako wa ziada ili kupata uzoefu. Kubali hali halisi ya maisha yako na kisha jipende mwenyewe. Usiruhusu hisia za mpenzi wako zikutawale kichwani kabla ya ndoa yako na baada ya ndoa yako. Kwa kufanya hivyo, utajiepusha na utumwa wa mapenzi. Kabla hujavunja daraja, hakikisha una uwezo wa kuogelea. Imeandaliwa na Makomboyasimba_Ally_Hashim_Nyika pamoja na Samwel_Kasabano.